Israel imeendelea na mashambulizi yake ya angani na ardhini dhidi ya ukanda wa Gaza na kusababisha ghadhabu za kimataifa na ukosoaji usio wa kawaida kutoka Marekani kuhusiana na kuua maelfu ya raia. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lilipiga kura kwa wingi hapo jana kutaka usitishwaji mapigano kwa ajili ya masuala ya kibinadamu katika azimio lisilo na nguvu ya kisheria lakini lenye kutuma ujumbe madhubuti kuhusu hisia za ulimwengu juu ya vita hivyo. Saa chache tu kabla ya kura hiyo, rais wa Marekani Joe Biden alionya kuwa Israel ilikuwa inapoteza uungwaji mkono wa kimataifa kutokana na raia wengi wanaouawa katika mashambulizi yake. Iddi Ssessanga na mengi zaidi.
Vita vya Israeli na Hamas katika ukanda unaotawaliwa na Hamas wa Gaza vimesababisha vifo vya watu wasiopungua 18,608 kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, ambayo takwimu zake hazitofautishi kati ya vifo vya raia na wapiganaji. Msemaji wa wizara hiyo Ashraf Al-Qudra amesema watu 50,594 wamejeruhiwa katika mzozo huo. Israeli kwa upande wake inasema wanajeshi wake 113 wameuawa tangu ilipoanzisha mashambulizi ya ardhini katika kampeni ya kisasi baada ya Hamas kufanya uvamizi wa kushtukiza kusini mwa Israeli na kuua watu 1200 na kuwachukua mateka wengine wapatao 240. Huku hospitali zikiwa zimefurika, barabara zikiwa zimeharibiwa na ugavi wa mahitaji muhimu ukipungua pakubwa, watoto wanaozaliwa Gaza wanakabiliwa na mazingira magumu kuweza kuishi. Wakati huo huo, uchunguzi wa maoni wa Palestina umeonyesha kuongezeka kwa uungwaji mkono wa Hamas, huku karibu asilimia 90 wakitaka Rais Mahmoud Abbas anayeungwa mkono na Marekani kujiuzulu. Vyombo vya habari nchini Israeli vinasema wanajeshi wasiopungua 9 waliuawa katika shambulizi la kuvizia mjini Gaza, wakiwemo Kanali Itzhak Ben Basat, afisa wa juu zaidi kuuawa tangu kuanza kwa operesheni ya ardhini, na Luteni Kanali Tomer Greenberg, kamanda wa batalioni ya 13 ya brigedi ya Golan. Hamas ilisema shambulizi hilo linaonyesha kuwa mashambulizi ya Israeli yamefeli. Marekani, Umoja wa Ulaya na Ujerumani na mataifa mengine kadhaa yanaiorodhesha Hamasi kama kundi la kigaidi. Katika hatua nyingine kuhusiana na mzozo huo, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amerudia wito wake wa kuwepo na usitishaji vita kwa misingi ya kiutu leo na kwa mateka wote waliochukuliwa na Hamas kuachiwa.
Rinnovo il mio appello.
Nazihimiza pande zote zinazoshiriki kuanzisha tena majadiliano na namuomba kila mmoja kuchukua jukumu la haraka kuufanya msaada uwafikie watu walioko katika hali ngumu na wanaohitaji zaidi huko Gaza.
Incoraggio tutte le parti coinvolte a riprendere i negoziati e chiedo a tutti di assumersi l'urgente impegno e ne ha veramente bisogno.
Achieni mateka wote waliokuwa na matumaini katika mapatano ya kusitisha mapigano. Tafadhali semeni hapana kwa silaha na ndiyo kwa amani.
Na katika tukio jengine, makombora mawili ya masafa yaliyofyatuliwa kutoka eneo linalodhibitiwa na waasi wa Kihuthi nchini Yemen yalikosa meli ya kibiashara karibu na ujio wa bahari wa Bab el Mandeb leo, huku meli ya kivita ya Marekani ikidungua droni iliyoshukiwa kuwa ya Wahuthi iliyokuwa inaruka kuelekea upande wake. Wahuthi hata hivyo hawakukiri kuhusika na shambulio hilo.
Tuingie nchini Ukraine. Rais wa taifa hilo Volodymyr Zelensky amezirai nchi washirika wa Umoja wa Ulaya na Marekani kuendelea kuiunga mkono Kiev katika wakati ambapo mizozo na migawanyiko ya ndani kwa ndani ya Brussels na Washington ikiitishia kuzuia misaada zaidi nchini Ukraine. Wito kama huo pia ameutoa rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya kunradhi, Ursula von der Leyen aliyewahimiza viongozi wa umoja huo kuipa misaada zaidi ya kifedha Ukraine na pia kuunga mkono azma yake ya kuwa mwanachama wa Umoja wa Ulaya kuelekea mkutano wao wa kilele mjini Brussels kesho Alhamisi juu ya dhamira ya Ukraine kujiunga na umoja huo. Zaidi anaeleza Babu Abdallah.
Rais Zelensky amesema hayo kabla ya mkutano na viongozi wa Denmark, Finland, Iceland, Norway na Sweden, ambapo anatarajiwa kuomba msaada zaidi wa kifedha kwa ajili ya utengenezaji wa silaha. Zelensky amewaambia waandishi wa habari baada ya kufanya mkutano na Waziri Mkuu wa Norway Jonas Gahr Støre kwamba hawezi kushinda bila ya msaada. Wito wake huo ameutoa katika wakati ambapo mizozo na migawanyiko ya ndani kwa ndani ya Marekani na Umoja wa Ulaya inatishia kuzuia misaada yenye thamani ya mabilioni ya dola kwenda Ukraine. Operesheni ya kijeshi ya Ukraine iliyofanyika mwezi Julai dhidi ya vikosi vya Urusi na ambayo haikutoa matokeo yaliyotarajiwa ni moja ya sababu iliyomshurutisha Zelensky kuomba msaada zaidi.
Kiongozi huyo anatarajiwa kukutana baadaye leo na mfalme wa Norway Harald wa Tano kabla ya kufanya mkutano na viongozi wa mataifa ya Nordic. Zelensky anawataka viongozi hao wa Nordic kuisaidia kifedha Ukraine kwa ajili ya kutengeneza silaha zinazofikia viwango vya jumuiya ya kujihami ya NATO. Katika ripoti iliyochapishwa kwenye gazeti la The Financial Times la nchini Uingereza, viongozi watano wa ukanda wa Nordic wameeleza kuwa Ukraine haiwezi kujilinda yenyewe dhidi ya Urusi kwa maneno tu na kwamba mafanikio ya vita hayawezi kupatikana bila ya silaha. Zelensky baada ya ziara ya Jumapili nchini Argentina kwa ajili ya kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa Rais Javier Milei, alisafiri hadi Marekani katika jaribio lake la mwisho la kuomba msaada zaidi wa kijeshi kutoka Washington. Hata hivyo, bunge la Marekani lililogawanyika bado halijaidhinisha msaada mpya wa dola bilioni 60 kwa Ukraine. Wakati hayo yanaarifiwa, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen ameuhimiza umoja huo kuiunga mkono Ukraine kwa muda mrefu uwezekanavyo. Kauli yake hiyo ameitoa kuelekea mkutano wa kilele wa viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels kesho Alhamisi.
We must give Ukraine.
Lazima tuipe Ukraine kile inachohitaji ili kuwa na nguvu leo na pia ili iwe na nguvu kesho kwenye meza ya mazungumzo wakati inapojadili juu ya utulivu na amani ya muda mrefu nchini Ukraine.
For Ukraine.
Hata hivyo, Hungary inaonekana kuwa na msimamo tofauti juu ya kuiongezea msaada zaidi Ukraine. Hungary inapinga wazo la kuipatia Ukraine misaada zaidi ya kifedha na imekwenda mbali zaidi hata kutishia kupinga mipango ya kuiruhusu Ukraine kuwa mwanachama wa umoja huo.
Huko Kongo, mmoja wa wagombea wakuu wa upinzani katika uchaguzi wa urais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Moise Katumbi, amelazimika kusitisha sehemu ya kampeni zake leo Jumatano baada ya kuibuka kwa mapigano makali katika moja ya mikutano yake wakati wa kampeni za uchaguzi. Saumu Njama na taarifa kamili.
Watu kadhaa wamejeruhiwa baada ya risasi za moto kufyatuliwa wakati Katumbi akiwahutubia wafuasi katika mji wa pwani wa Mwanda, hatua inayoashiria kuongezeka kwa mvutano kabla ya uchaguzi wa Disemba 20. Hata hivyo, kuna maelezo tofauti ya tukio hilo, huku serikali ya mkoa ikisema katika taarifa yake kwamba walinzi wa Katumbi walifyatua risasi hewani kama onyo baada ya umati wa watu kuongezeka na kuibua fujo na kuchochea mvutano na malumbano. Polisi walitumia mabomu ya machozi kurejesha hali ya utulivu. Lakini kwenye ukurasa wake wa X, Katumbi amesema polisi walifyatua risasi za moto dhidi ya raia na kwamba tukio hilo lilipangwa kuchochea vurugu. Taarifa ya serikali imesema pia watu kadhaa walijeruhiwa, ikiwemo afisa wa polisi ambaye aliumia vibaya na uchunguzi unaendelea. Katumbi amesema ili kuepusha uchochezi zaidi, ameamua kusimamisha kwa muda mkutano wake na wananchi katika miji ya Kananga na Tshikapa katika jimbo la Kasai Kati ambayo ni ngome ya Rais Felix Tshisekedi. Takriban watu milioni 44 wamejiandikisha kupiga kura katika uchaguzi utakaoamua iwapo Rais Tshisekedi atasalia madarakani baada ya muhula wa kwanza uliokumbwa na matatizo ya kiuchumi na ukosefu wa usalama. Katumbi ni mmoja wa wagombea katika kinyang'anyiro cha urais ambacho kinawajumuisha pia viongozi wakuu wa upinzani kama Martin Fayulu na mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel, daktari wa magonjwa wanawake Denis Mukwege. Kumekuwa na changamoto kadhaa katika maandalizi ya uchaguzi, ikiwa ni pamoja na madai ya kasoro katika uandikishaji wa wapiga kura na ugumu wa kusambaza vifaa vya kupigia kura. Wiki iliyopita tume ya uchaguzi iliambia ofisi ya rais kwamba ilihitaji haraka ndege 4 kubwa na helikopta 10 ili kusafirisha vifaa vya uchaguzi katika maeneo yote. Ingawa baadhi ya waangalizi wanatilia shaka uchaguzi huo iwapo unaweza kufanyika ipasavyo, tume ya uchaguzi inashikilia kuwa ratiba itaheshimiwa ili kufanikisha upigaji kura kwa takriban wapiga kura milioni 44 waliojiandikisha.